Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Doa la Ndoa, ukiwa ni msimu wa pili iliyoandikwa na mtunzi Sam Dafur. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ya 8 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Linda alikuwa anampanga Farida kwamba akiulizwa na Tommy kuhusu zile dawa za kufubaza maambukizi ya virusi vya ukimwi akubali kwamba ni zake yeye Farida. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ni sehemu ya 9. Wakati anaelekea chumbani, ghafla mlango alifunguliwa na sasa hakutaka kusimama, alikwenda moja kwa moja chumbani. Aliyekuwa anafungua mlango ule hakuwa mwingine bali alikuwa ni Tommy. Tommy alikuwa ni kama mtu mwenye mawazo kweli kweli. Alipofika alitupa funguo katika sofa na kwenda chumbani kwake muda ule ule. Shikamoo kaka, Farida alisalimia vile. Hauna hadhi ya kuniamkia mbwa mkubwa wewe. Na kumbe naishi na mwathirika wa ukimwi muda wote humo ndani. Tommy alizungumza vile kwa jazba kweli kweli, na huku alikuwa anasimama na kumwangalia Farida ambaye huyu alikuwa ni mdogo kama puto lililoishiwa upepo. Yaani wewe upo hapa kwa lengo la kutuua sisi, si ndio manake? Unataka utuangamizie hiki kizazi halafu najifanya shikamoo kaka, shikamoo kaka. Nenda kawamkie waathirika wenzako na kesho nikiamka nisikuone hapa. Linda. Linda. Alizungumza vile Tommy na kisha alikuwa anamuita Linda kwa sauti kubwa. Maneno yale Linda aliweza kuyasikia vizuri kabisa, na sasa kwa haraka aliwahi sebuleni na huku alikuwa ameshika kibasha chenye ARVs. Alipofika alimkuta Tommy akiwa amefura mno. Alimtazama na kugundua kwamba alikuwa amelewa ingawa sio sana. Farida, kwenye mkoba wangu wa pinki nimekuta dawa zako hizi hapa. Si ndio ule ule wazima kwenda hospitali juzi, sijui jana ile? Linda alibadilisha gia angani pale pale kwa kumuuliza Farida swali kama hilo. Kimya kilipita kwa muda. Farida alikuwa na tafakari ajibu kwamba ni zake dawa ama akatae. Aliwatazama watu wawili kwa sekunde kadhaa na kisha alikohoa kidogo. Kukohoa kule sasa kukamfanya Tommy aamini kabisa kwamba ni kweli Farida alikuwa ameathirika. Alijawa na hasira mno. Na ndio maana sikutaka kabisa ufanye kazi kwa ujinga kama huu. Sikupenda kabisa kuwa nafanya kazi mimi wajinga wajinga wapumbavu kabisa. Huyu sisi kwa kipika akajikata kisu atatuua kweli huyu? Si tutapata ukimwi na sisi? Yaani ile jitu linakoa koa tu. Ka! Alizungumza vile Tommy kwa jaziba kweli kweli. He, kumbe kweli hizi dawa ni zake. Muone kwanza alivyofuba maskini, utadhani kifaranga. Kwa hivyo lengo lako ilikuwa ni kutuua sisi, si ndio? Aliuliza vile Linda, na huku alikuwa anamtazama Tommy ambaye huyu aliangalia pembeni na sasa alitumia ule mwanya kumkonyeza Farida kusudi abakia katika muonekano ule ule ambao alikuwa nao kwa muda ule. Shika midawa yako usije kunipatia nuksi mimi na mwanangu hapa. Linda alizungumza pale na kisha alimtupia dawa Farida ambaye huyu aliziokota bila hata wasiwasi, kana kwamba ni kweli kabisa yeye alikuwa ndio mgonjwa hivi. Tommy hakuelewa kabisa kama alikuwa anachezewa, lakini ghafla akastuka, ni kama kulikuwa na mchezo fulani ambao huo ulikuwa unaendelea hivi baina ya wale watu. Alimtazama mke wake na kisha alimtazama Farida pia. Nitarudi kujua ukweli tu, alijisemea vile Tommy katika moyo wake, na kisha alianza kupiga hatua kuondoka katika eneo hilo. Linda alijua kabisa kwamba kila kitu kimeenda sawa. Alishusha pumzi ambayo hii ilikuwa imembana mno, na kisha alimnyoshia alama ya dole gumba Farida kwamba alikuwa amecheza vizuri mchezo ule wa anasa, asifahamu kwamba Tommy alikuwa amehisi huenda kulikuwa na mchezo ambao huu ulikuwa unaendelea baina wale watu wawili. Unaweza kulala tu Farida. Lavu twende tukalale, nahisi nimechoka sana. Tommy alizungumza vile na huku alikuwa anafungua mlango wa chumba chake. Kila mmoja alikuwa anaelekea katika makazi yake, na huku Farida alikuwa anabeba na dawa za ARVs ili kusudi kumwaminisha Tommy kwamba hizi dawa zilikuwa ni zake. Sauti ya kwanza ya jogoo ilisikika vizuri kabisa katika sikio la Farida ambaye huyu alikuwa ndio mtu wa kwanza kabisa kuamka siku ile. Alijiamsha na kwenda kufanya usafi kama ilivyokuwa kawaida yake. Kwake alikuwa anajua kabisa kwamba siku ile ndio alikuwa anatakiwa kuondoka pale nyumbani, lakini akajipatia moyo kwamba kwa kuwa alikuwa amepanga mchezo na Linda, basi Linda hawezi kukubali Farida aondoke pale. Alisafisha ndani na kisha alitoka paka nje ili kusudi kusafisha vioo, lakini alishangaa kweli kweli kumuona Tommy alikuwa anasafisha gari lake. Kimoyo kilimdunda kidogo, maana haikuwa kawaida ya Tommy kabisa kuwahi kuamka.
Alimsogelea na kisha kumsalimia. Maraba. Tommy aliitikia vile kwa upole kabisa, hata ule ukali wake haukuonekana kabisa, jambo ambalo likamshangaza kidogo Farida. Umebakiza sehemu kubwa kufanya usafi Farida? Hapana kaka, alizungumza vile Farida na huku alikuwa anakamua fagio la usafi. Kwa basi nakomba katika gari mara moja, alizungumza vile Tommy na kisha kufungua gari yake ambayo hii ilikuwa na vioo vyeusi ambavyo hivi vilifanya mtu wa ndani amuone mtu wa nje na mtu wa nje hakuweza kabisa kumuona mtu wa ndani. Moyo wa Farida ulijawa na wasiwasi, ni kwa nini alikuwa anataka waingie ndani na kulikuwa na jambo gani katika hilo gari? Aliamua kuingia vile vile ili kusudi kumsikiliza tu bosi wake alikuwa anahitaji kumwambia jambo gani. Naomba nisikilize Farida. Jana kuna jambo ambalo lilitokea na kama mwanadamu niliteleza, ndio kwa kukusema vibaya. Tommy alizungumza vile na alikuwa anaanzia mbali kabisa katika maongezi yake ili kusudi kumweka Farida ambaye huyo alikuwa anajifanya kuweka tabasamu katika uso wake. Usijali kabisa kaka, hata nyumbani walipojua kwamba mimi nimeathirika walinigomea kabisa, lakini baadaye kila kitu kilikuwa sawa. Alizungumza vile Farida ili kusudi kufunika kombe tu mwanaharamu apite. Sawa sawa, lakini nakuomba uniambie ukweli kabisa, kwa sababu siku baada ya kuingia kwangu nilikupima, unakumbuka vizuri? Tommy alizungumza vile kama kumtekenya Farida hivi. Ndio, ni kweli nakumbuka, alizungumza vile Farida, lakini kigugumizi kilimshika ghafla. Alijaribu kukiondoa lakini alishindwa kabisa. Vizuri. Kama ni hivyo, je, umepata wapi ukimwi wakati si kwamba unakuja hapa hukuwa nao kabisa? Na isitoshe wanasema kwamba hata nyumbani kwenu mwanzo walishtuka. Wanajua kuna kitu kigumu katika ulimwengu kama kuficha ukweli, maana ukweli upo siku itajulikana tu. Na wanasema kwamba ukiwa mwongo basi tunza kumbukumbu. Inaonyesha kabisa Farida kwamba umeamua kuniongopea, si ndio? Sasa basi nakuomba kwa hiari yako mwenyewe uniambie ukweli, zile dawa ni zako ama ni za Linda? Aliuliza pale Tommy, na kwa alikuwa anamtazama tu Farida ambaye huyu alipeleka macho kulia na kushoto. Mwisho sasa aliamua kufunguka mwanzo mwisho kuhusu kupewa dawa na Linda. Maeneo ya stendi ya Mbagala rangi tatu lilisimama gari na maini na isi ambalo hili lilikuwa limetokea stendi ya Magufuli. Ndani ya gari hilo zilionekana sura mbili ambazo hizi zote zilikuwa na tabasamu muda wote. Sura zile zilikaa katika siti moja ambayo hii ilikuwa upande wa kulia. Hawakuwa wengine bali alikuwa ni Asma pamoja na Feti ambao hawa walikuwa wanazungumza baadhi ya mambo kuhusiana na hiyo safari yao. Sauti ya wapiga debe nje zilikuwa zinasikika zikiwaita abiria ambao hawa walikuwa wanaelekea Mtwara basi waweze kupanda gari hilo. Baadhi ya abiria walikuwa wanapanda na huku mtu wa matangazo ambaye alikuwa anapita alikuwa anawaambia watu wafunge mikanda. Hakuacha kutangaza kuhusu safari hiyo pia. Miongoni mwa abiria ambao walikuwa wanapanda siku hiyo alikuwa ni Stella ambaye huyu alikutanisha macho yake na Feti. Feti alikaa kimya kidogo na huku alikuwa anamtazama Stella kwa muda. Aliangalia ile sura kama alikuwa amewahi kuiona sehemu, lakini kichwa chake kiligoma kabisa kumpatia kumbukumbu kamili. Akarudisha macho yake kwa shoga yake mara baada ya Stella kumpita. Na kumbe watu wanaumwa sana ise. Yaani mimi niko hivi na muonekano wangu, lakini nimenenepa mashallah. Lakini angalia nambari moja ile pale. Alizungumza vile Feti na kwa alikuwa anatumia ishara ya kidole cha shahada kumuonyesha Asma sehemu ambayo Stella alikuwepo. Asma alipeleka macho yake na kumtazama Stella kwa muda. Aligundua Stella alikuwa na vidonda vingi katika mwili wake, ingawa alivaa dera, lakini Asma alifanikiwa kumgundua kwa sababu nzi muda wote hawakuacha kabisa kumsonga Stella. Jiji hilo unajua tayari anajirudisha kwao, ameshakuwa kilo 2. Alizungumza vile Asma na kwa alikuwa anarudisha macho kwa shoga yake. Maskini Mungu atusimamia kwa kweli. Feti alizungumza vile na kwa alikuwa anamwangalia tena Stella ambaye huyu alikaa katika siti na kwa alikuwa amejinamia tu. Yaani pale mwisho wa maisha ya tamaa na huruka. Lakini asema kuna wengine sio tamaa wala huruka, ni labda pengine wameupata utotoni ama sijui kuchangia vitu mbalimbali vyenye ncha kali. Alizungumza vile Feti ambaye huyu alitoa shingo yake upande wa Stella na kisha kumtazama mtu wa matangazo ambaye huyu alipita mbele yake akiwa amevaa suruali iliyokuwa imetoboka matakoni. Ni kweli kabisa kama ambavyo nasema, lakini sasa sidhani kama kwa zama kama hizi kuna hayo mambo. Kikubwa ni kumwomba tu Mungu atusimamie tu basi. Asema alizungumza vile. Wakajikuta wote walikuwa wanamgeuza Stella kuwa mada kuu katika maongezi yao.
Hadi pale ambapo gari lilianza kuondoka. Kwanza vipi Rahimu, ulishazungumza naye pale jana? Stella alibadilisha mada. Kuhusu lile jambo ile jana au? Ndio. Nilizungumza naye na akaniambia kwamba nikiwa tayari kuolewa basi nimwambie tu. Una bahati sana shoga. Kuna samani. Asma alizungumza pale na alikuwa anamuita Konda ambaye huyu alisogea karibu yake. Vipi kile kitu chetu cha mgonjwa ameweka vizuri kisije kuvunjika? Aliuliza pale Asma. Ndio, kiko vizuri dada, ondoa shaka kabisa, kila kitu kiko sawa. Mlisema mnaelekea Mtwara mjini, si ndio? Ya vipi ulikuwa unataka kurudishia nauli yetu nini? Feti alidakia vile kwa kauli ya dhiaka hivi. Na Feti bwana, hiyo nauli hairudi, anaenda kushona suruali yake uone ilivyotoboka. Asma naye sasa alizungumza vile kwa utani wa kweli katika kauli ya Konda. Abiria ambao walikuwa pembeni waliangua kicheko na walikuwa wanamtazama tu Konda ambaye naye hata hakuonyesha kujali kauli zao. Aliamua kuondoka mahali pale na kurudi upande wa dereva. Stella yeye alikuwa yupo kimya kabisa, lakini mwili wake ulianza kutoa harufu kutokana na vidonda ambavyo alikuwa navyo kwenye mwili wake. Alijihisi ni mnyonge kweli kweli na kuanza kuchukiwa. Katika mwili wake kulikuwa na vipele vikubwa vikubwa ambavyo hivi vilikuwa vimejivunja na kuwa vidonda sasa. Kwa jinsi ambavyo alikuwa anaonekana, watu wengi walitambua kabisa kwamba Stella hakuwa na afya yake kamili, na sasa kwa aibu hakutaka kabisa kufanya jambo lolote. Alikuwa anatamani gari likimbie kwa kasi kusudi apate kufika mapema nyumbani. Pole sana dada, unaonekana kama una mawazo sana, nini shida? Alizungumza vile abiria ambaye alikuwa amekaa karibia kwenye siti ya Stella. Asante sana kakaangu, nimepoa. Hivi tuna masaa mangapi mpaka tunafika Mtwara? Kama gari litakuwa linakimbia sana basi masaa 8 mpaka 9. Tukichelewa sana basi masaa 10. Na sawa kaka, alizungumza pale Stella na kisha aliangalia pembeni bila hata kumsikiliza mwenzake ambaye huyu alikuwa anaendelea kuzungumza. Unajifanya unajua sana kufuatilia watu, si ndio manake? Lilikuwa ni sauti ya mwanaume ambaye alikuwa ameshiba kiumbo na huko tumbo lake lilikuwa limejikata na kuweka matuta 6 ya viazi. Sauti hiyo ilikuwa inatoka katika moja kati ya kontena ambalo hili lilikuwa karibu kabisa na uwanja wa Sabasaba kwa ndani. Sasa mimi nimefanya kitu gani bro? Kosa langu mimi ni lipi? Sauti ya Prince ilisikika na huku alikuwa anataka aachiwe huru. Prince alikuwa amekamatwa mara baada ya Mr. Philip kutoa amri, na kijana ambaye huyu alipigiwa simu hakutaka kuchelewesha mpango. Usiku ule alimkamata Prince na kumpeleka katika kontena hili ambalo lilikuwa halitumiwi na watu. Unajifanya hujui kosa lako, si ndio manake? Ndio, mimi sijui kabisa blaza, alizungumza vile Prince kama kujitetea. Ni kweli kabisa Prince alikuwa afahamu kabisa kosa ambalo lilikuwa limefanya kamatwe. Mara baada ya kusema kwamba hajui yule mtu, sasa alitoa picha ya Linda. Hey, Linda, alizungumza pale Prince, lakini alikuwa ameshachelewa tayari. Kisu kilipita katikati ya kinywa chake. Kisu kile kiliishia katika kisukuma chakula na kutokezea karibu na ubongo kabisa. Dakika za kuishi kwa Prince zilikuwa zimeshaisha. Ndoto yake ya kutaka kumuua kabisa Linda ilikufa njiani pale pale, kwa sababu yeye ndiye alikufa kabla ya kukamilisha kile ambacho kilikuwa kimempeleka Mtwara. Unavamia tu wake za watu, mshenzi wewe, alizungumza pale huyo mtu, na alikuwa anachezea simu yake na kumpigia Mr. Philip pale pale. Hello boss. Deal done Mr. Alizungumza pale yule jamaa na kisha kukata simu. Lilikuwa ni zoezi la haraka haraka ambalo hili lilifanywa bila hata ya mtu yoyote kujua. Mpango wa Linda ulikuwa ni kumuua kabisa Prince, na hakika alikuwa amefanikiwa katika jambo hilo. Prince nafsi yake ilikuwa imeshatangulia mbele za haki kwa kuchomwa na kisu katika kinywa chake. Nyumbani kwa Sheimani ambaye ni baba yake na Asma kulikuwa kimya kabisa. Kidogo sauti za kaswida kwa mbali zilikuwa zinaendelea kusikika. Sauti hizi zilikuwa zinatoka katika sabufu ambayo hii ilikuwa sebuleni, naye pamoja na mke wake walikuwa chumbani tu wanaendelea na mambo yao. Asma narudi leo, sijui utakuwa umejiandaa kumpokea, maana najua atakuwa na mgonjwa wake, alizungumza vile mamake na Asma. Yaani mimi tena ndio nikampokee, kwa nini asiende kumpokea mpenzi wake? Aliuliza vile Sheimani. Sawa, lakini tambua kwamba hatujawafungisha ndoa bado, jue haijawa halali. Hata kama, lakini sio kwa kunisumbua mimi, watoto wa juzi tu hawa. Nakwambia watakuja hapa wenyewe hata bila kwenda kuwapokea. Kwanza nilikuwa na maongezi na bwana Kazumari.
Kazumari gani tena na wewe? Bwana si babake na Yusufu, unajua Yusufu kawa chizi pale stendi. Hadi aibu kabisa, ni vyema wakamsaidia tu. Alizungumza pale Sheimani na huku alikuwa anaanza kunyanyuka akiwa anaelekea kwenye dressing table. Alijiangalia kidogo na kisha kurudi tena mahali pale. Yaani kawa chizi yule mtoto, imekuwaje tena? Si nilisikia sijui alikuwa amefukuzwa iweje, imekuwaje tena? Maisha yawe acha tu. Unajua wakati yupo na yule mtoto wa Mr. Johnson, basi Yusufu alikuwa anajifanya jeuri kweli kweli. Kuna siku alimsukuma mamake, kama unakumbuka, katikati hapa Kazumari ya kwepo kabisa hapa mjini. Alikwenda India kimatibabu kumuuguza mke wake, kwa sababu mke wake alikuwa chizi kabisa, na uchizi huu ulifanywa na Yusufu. Mama Asima alikaa kimya na huku mikono yake ilikuwa kichwani tu. Hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anaambiwa na mume wake. Na kumbe yule mtoto naye ana upungufu wa akili jamani. Kwa hivyo hivi sasa mwanamke yuko naye bado au? Aliuliza vile Mama Asima. Swali lako ni sawa na kuuliza hivi maji ya bahari hayana chumvi? Aya, hawe chizi tu. Maana alikuwa anataka kuniulia mwanangu huyu, simpendi kama nini yule kijana. Alizungumza vile Mama Asima na huku alikuwa anamwangalia mume wake ambaye huyu alirudi na kisha kukaa tena pale kitandani. Na kwa hivyo sasa unaenda kuzungumza naye kitu gani huyo Kazumari? Mimi naona aibu tu mke wangu. Unajua mimi nafahamiana vizuri kabisa na Kazumari. Sasa ninapoona mtoto wake yupo katika mazingira kama yale, kusema kweli nafsi yake hairidhishwi kabisa. Wewe nawe kiherere tu. Unaacha kucheka mkia ndoa ya mtoto wako, unaanza huruma tu zisizoeleweka. Kwani wenyewe haumuonei huruma mtoto wao wenyewe? Wacha dunia imfunze. Yaani wengine wanamtafuta mama wamtunze, anampiga na anakuwa chizi. Mama Asima alizungumza vile kwa dharau na huku alikuwa anainuka na kwenda kufungua mlango kusudi atoke nje kabisa. Mbona kuna watu wengine wanatafuta mtoto kwa udi na uvumba, lakini wao wanampatia radhi? Sheimani alizungumza vile kwa masiara hivi, kama watoto wenyewe ndo hawaki na Yusufu, hata mimi sitatafuta ise. Watoto laana laana tupu. Alizungumza vile Mama Asima na kisha aliondoka moja kwa moja. Sheimani alibaki alikuwa amedoa tu. Alibaki alikuwa anamsikitikia na huku alikuwa anapima kauli ya mke wake. Aligundua kwamba hakuwa na haki ya kwenda popote, bora tazame filamu tu kuliko kwenda kuzungumza na baba Yusuf. Yaani simu zangu siku hizi hupokei, alafu umenikaushia tu, nimekuja mpaka kwenu, mama yako amenifukuza kama mbwa. Witness, kwa maisha kama hayo nadhani tutafika kweli? Hatuwezi kabisa kufika Tony. Unajua sikuwa kwako kwa kukupenda. Ni hivyo tu Jojo alinipatia ushawishi mpaka nikamwacha Yusufu. Nisiwe mnafiki kabisa Tony. Katika moyo wangu mwanaume pekee ambaye nampenda ni Tommy peke yake. Nadhani ataona alijua hilo. Jifunze. Najiuliza pia ni mara ngapi umekuta najiuliza kwake. Simona kabisa meseji zangu pamoja na machozi, au sio wewe? Witness, ni kwa nini ulikuja katika maisha yangu sasa kunipatia maumivu kama ulikuwa unipendi? Ni kwa nini unanifanyia hivi? Lakini mbona niliwekeza muda kwako na utambui kabisa hilo? Tony, mimi nakuomba tu usinipige kelele hapa tafadhali. Hivyo ambavyo wewe unaumia ndivyo ambavyo hata mimi naumia pia kwa Tommy. Na hapa jua kali, alafu nipo nje nataka kuzungumza na Mr. Philip kuhusu mtoto wake. Sorry. Na hapa nikuache, baadaye nitakupigia sawa, ili kusudi nikuache vizuri sasa. Halafu kingine Tony, kabla sijasahau, ni kwamba mimi na wewe tulikuwa tunafurahishana tu. Hata haikuwa serious. Upo hapo nyonywe. Yalikuwa ni maongezi yakiwa yanaendelea tu kwa njia ya simu baina ya Witness pamoja na Tony ambaye huyo ndio alikuwa ni mchumba wake hivi sasa. Tony alianza kugundua utofauti katika penzi lake na Witness. Kwa hivyo sasa aliamua kumuuliza mwenza wake kama wanaweza kuishi, jambo ambalo kwa Witness alijibu bila hata wasiwasi kabisa, kwa kuwa ilikuwa ni mchana na sasa alikuwa nje ya jengo la ofisi za Mr. Philip ambapo alienda kuzungumza naye. Aliamua kukata simu ya Tony kusudi apate kuingia ndani. Samahani, Mr. Philip yupo? Witness alimuuliza vile mdada wa mapokezi. Yupo, lakini anazungumza na mkwe wake. Mkwe wake nani? Yupo anazungumza na Linda dada. Alizungumza vile huyu mdada wa kazi na huku alikuwa anaangalia katika ofisi ya Mr. Philip. Kwa sababu basi acha nimsubiri hapa, hakuna shida, sikaingia muda huwe. Yakaa hapo, akitoka nadhani utaingia. Yule mdada alizungumza vile kisha aliendelea tu kuchezea kompyuta ambayo hii ilikuwa pale mapokezi. Kwenye ofisi ya Mr. Philip maongezi yalikuwa yanaendelea tu baina ya Linda pamoja na Mr. Philip. Maongezi haya yalihusu hali ya nyumbani kwa Linda ambako kulitokea vurugu muda mfupi mara baada ya Tommy kujua ukweli.
Baba, kusema kweli mimi nimechoka kabisa maisha kama haya. Hivi unaona kabisa kwamba ananipiga wakati niko na ujauzito. Nikisema nikamshtaki polisi nitaonekana mimi mbaya kweli. Linda aliuliza vile na ukweli alikuwa anatokwa na machozi katika macho yake. Sura yake ilikuwa imevimba kabisa kutokana na mangumi ambayo Tommy alikuwa amempiga mara baada ya kugundua kwamba kumbe Linda pamoja na Farida walikuwa wanamchezea mchezo tu. Relax Linda. Unajua mimi sijakaa na Tommy kabisa, alafu umesema kwamba chanzo kilikuwa ni kukutana na dawa za ARVs katika mkoba wako, si ndio? Ndio baba, na nilimwambia kabisa kwamba sio dawa zangu mimi. Zilikuwa ni dawa za mfanyakazi wetu Farida, ndio aliazima huu mkoba wangu. Mara baada ya kurudi nao kunirudisha alikuwa amesahau hizo dawa. Najuta mimi ni kwa nini nilimpatia Farida mkoba wangu. Na alivyokuwa mpumbavu sasa baba, ona sasa ameshindwa kumwambia ukweli kabisa Tommy. Yeye akasema kwamba zile dawa ni zangu mimi. Baba, mimi naumia kusema kweli. Alizungumza pale Linda na ukweli alikuwa anaendelea tu kulia. Yesu wangu. Sawa, nimesikia. Na kwamba uniacha na mimi nitazungumza na Tommy. Alizungumza pale Mr. Philip ambaye huyu alikuwa anampoza Linda. Please baba, naomba uzungumze naye. Nisijechukua maamuzi magumu nikaonekana mimi ni mbaya. Sijui unanielewa baba. Alizungumza pale Linda na ukweli alikuwa anaondoka na Mr. Philip aliamua kumfuata. Walifika mpaka mapokezi, walimkuta Witness alikuwa amekaa tu katika kiti akiwa anachezea simu yake. Mr. Philip alipomuona Witness alihisi kulikuwa kuna jambo. Witness, vipi, kuna kitu gani tena? Sauti hii ilimshtua kweli kweli Witness ambaye huyu alimtazama Mr. Philip na kisha alimwangalia na Linda pia ambaye huyu alikuwa anashika mlango kusudi atoke nje. Hebu weke karagosi, rudi hapo, naenda wapi? Alizungumza vile Witness kwa sauti kubwa hivi. Linda alisimama kwa muda, uso wake ulijenga hasira kwa kuitwa kikaragosi. Hakushindwa kuvumilia kabisa tusi hilo. Binti, naomba ushike adabu yako please. Na usinivuruge kabisa kwa sababu mimi mwenyewe nimevurugwa hapa. Alizungumza pale Linda na huku alikuwa anaanza kuondoka, lakini Witness aliona ule ulikuwa ni mwanya wa kulipua bomu bila kumhofia Mr. Philip. Yaani wa kumshikia adabu hapa yuko wapi? Mbona simuoni? Ni wewe uliyempatia mimba Tommy wakati mwenye mimba ni huyo Mr. Philip? Ama kuna mtoto wake mwanamke hauna haya wewe? Aliuliza pale Witness kwa dharau kweli kweli, na huku alikuwa anamtazama Linda ambaye huyo aliamua kurudi sasa. Kama ulikuwa naona mimi nafaidi sana kumpa huyu kei yangu, na wewe mpatia kwako tuone kama ataikula. Basi na hivyo ilivyo papa sidhani. Linda alizungumza pale na huku alikuwa anamtemea mate Witness ambaye huyu alikuwa anataka kumkimbilia, lakini alisita mara baada ya kumwona Tommy alikuwa ameshika kitasa cha mlango tayari kwa kuingia ndani. Ni bora hata niseme kila kitu na leo utajua wapi unaweka sura yako. Mimi wa kunitemea mate hadharani kweli mimi? Alizungumza vile Witness na huku alikuwa anajiweka sawa tayari kwa kuzungumza ukweli wote kwa Tommy kuhusu nani alikuwa ni mmiliki wa ujauzito ule. Tommy mara baada ya kufunga mlango alikutana na sura tatu ambazo hizi alikuwa anazitambua vizuri kabisa. Moja ilikuwa ni sura ya mke wake Linda, nyingine ilikuwa ni ya baba yake Mr. Philip, na moja ilikuwa ni ya Witness, mwanamke ambaye alimuumiza katika mapenzi. Akiwa na hasira alimtazama baba yake na kisha akarudisha macho yake kwa Witness ambaye huyu aliweka tabasamu, na mwisho kabisa alimwangalia Linda ambaye huyu alikuwa mlangoni. Ujio wake mahali pale ulikuwa ni kumpatia taarifa babake kuhusu Linda. Taarifa hii alikuwa anaamini kabisa kwamba ingeanzia kwa Mr. Philip, basi ingefika kwa urahisi kabisa kwa mama yake pia, asijue kwamba hata mke wake alikuwa katika eneo hilo hilo, naye sasa alishasema ya kwake na huku alikuwa anamkandia Farida. Linda alijiuliza ni kwa nini Tommy yuko katika eneo hilo. Aliona kwamba alikuwa anaenda kuumbuka kabisa muda si mrefu, hasa alipoikumbuka kauli ya Witness kwamba atazungumza ukweli pale. Alihisi aibu kabisa, alikuwa anatamani kuondoka, lakini Tommy alikuwa ameziba mlango. Na sasa alishangaa kweli kweli uwepo wa Linda mahali pale, maana hakutegemea kabisa kama angemkuta katika ofisi za baba yake. Hii kidogo ilimfanya kunyong'onyea, lakini alijifosisha tu hasira za haraka, hakutaka kuzungumza lolote. Alimshika mkono Linda na kisha kumvuta kwa nje kusudi wapate kuondoka, lakini Witness akadaka mkono na kisha kusema, ndio mnaenda kupima mimba ya nani ama? Mbona mnaondoka kwa janziba alafu bila hata salamu? Kauli ile ilipenya kisawasawa katika masikio ya Tommy kama sindano iliyopenya katika nguo. Na sasa alisimama na kumgeukia Witness. Alimtazama kwa dakika kama mbili hivi na ukweli alikuwa anatengeneza kimya mahali pale.
Hakuna ambaye alizungumza, sio Linda, Tommy wala Mr. Philip wala Witness mwenyewe ambaye huyu hakuacha kumtazama Tommy ambaye huyu alikuwa na hasira muda ule. Nimekuwa nikikusikia unasema kwamba mimba sio yangu, mara nalia kiombe ambacho hakinahusu. Anyways, nimechoka kusikia kauli yako kama hiyo. Inavyoonyesha na kweli kabisa unafahamu ukweli. Naomba niambie mimba ni ya nani? Aliuliza vile bwana Tommy kwa jazba kweli kweli. Linda alimeza fundo kubwa la mate, alikuwa anatamani amzibe mdomo Witness asiseme, lakini hakuwa anaweza kufanya vile. Mr. Philip naye sasa alikuwa katika hali ya sintofahamu kabisa. Alikuwa anajuta ni kwa nini binti yule alikuwa katika eneo kama hilo. Katika kuondoa aibu yake sasa aliamua kuanza kuzungumza yeye kabla ya Witness hajazungumza. Tommy, ulikuja kufanya kitu gani hapa ofisini? Isitoshe Linda amelalamika kwamba umempiga sana hivi na kabla hajamaliza Witness akadakia pale pale. Babu, hujaulizwa wewe, mimi ndio nimeulizwa swali, mbona kihelehele? Unamuhau wa nini mzee? Alizungumza pale Witness na huku alikuwa anamtazama tu Mr. Philip kwa sekunde kadhaa na kisha akarudisha macho yake kwa Linda. Alimtazama kuanzia juu mpaka chini kabisa kwa dharau za juu. Alimchambua kuanzia nyusi mpaka nyayo zake ingawa alivaa viatu. Tommy, nashukuru sana kwa kuniuliza swali zuri sana. Je, upo tayari kuvumilia endapo kabla hajamaliza kuzungumza Witness akashtukia kofi lilikuwa linatoa katika shavu lake la kulia. Aliyerusha kofi hilo hakuwa mwingine bali alikuwa ni Linda. Maumivu yalitambaa taratibu katika ngozi ya Witness na kisha yalisafiri kwa kasi mpaka katika ubongo, na huku yalimpatia majibu kwamba aliyekuwa amempiga alikuwa na nia ya kwamba asiseme ukweli, na sasa hakutaka kuacha kuzungumza. Alimtazama Witness ambaye huyu alikuwa anazungumza muda ule. Sijawahi kabisa kukuvunjia heshima katika maisha yako hata siku moja, na sijawahi kukujua kabla ya leo. Binti, naomba tuheshimiane. Alizungumza vile Witness kwa hasira mno. Nani wanapaswa kumheshimu mwenzake hapa kati ya wewe ama mimi? Au wewe na Tommy? Au wewe na Mr. Philip? Witness alizungumza vile. Bado Tommy alikuwa amemshika mkono Linda. Alikuwa anawaza ni nini ambacho alikuwa anakiongea mahali pale, wale watu hawakuelewana. Kwa kuwa alikuwa na jazba, alizungumza vile Tommy. Nisikilize Witness. Kama unataka kusema ukweli sema, si unazungusha tu mara hivi mara vile, sema. Kabla hata hajamaliza kuzungumza, makofi mawili yalisikika yalikuwa yanatokea mlangoni kwa nje. Wote sasa ilibidi wamtazame nani ambaye alikuwa anapiga makofi yale yenye ujazo. Linda pamoja na Mr. Philip hawakuamini kabisa kumuona Mrs. Philip katika eneo hilo, na huku alikuwa na hasira mno. Kupiga kwake makofi kuliashiria kwamba alikuwa anafahamu kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Tommy, mimi naomba niondoke tafadhali, alizungumza vile Linda, na huku alikuwa anajifanya alikuwa anajifuta machozi. Hata sauti yake ilibadilika na kuwa kama sauti ya mtu anayelia hivi. Subiri kwanza dawa ikuingie, mpumbavu wewe, unataka kwenda wapi sasa? Sumu ilikoroga mwenyewe, sasa wacha ulinywe, alizungumza vile Witness. Sio Tommy wewe, sio Tommy. Mimi nazungumza na Tommy, sio wewe. Inahusu? Unajuaje kama nina damu zake pia? Aliuliza vile Witness kwa dharau kweli kweli, na huku alikuwa anabetua mdomo wake kwa juu na huku alikuwa anazungusha macho yake pia. Mrs. Philip aliingia ndani na kisha alisimama upande wa Witness na kuweka tabasamu kidogo. Alimtazama Mr. Philip ambaye huyu kilimshuka kama sio yeye hivi. Sura ya aibu ilikuwa katika uso wake hata kabla ya kufichuliwa kwa siri. Na sasa alimtazama Linda ambaye huyu alianza kujifanyisha uchungu umemzidia pale pale. Na utazaa leo hapa hapa hata kama siku zako hazijafika. Mrs. Philip alizungumza vile kwa dharau na huku alikuwa anamwangalia Linda. Kauli ya Mrs. Philip ilimkera kweli kweli Tommy, ingawa alikuwa anamchukia kweli kweli Linda kwa kupata ukimwi, lakini kauli ile ilienda kumtoa maumivu katika moyo wake. Hakuipenda kabisa na hakutegemea kabisa kama mamake eti angelizungumza vile. Mama, lakini unapaswa kumheshimu Linda, huyu ni mke wangu mimi na wewe ni mkwe wako. He, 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 we mwana ukome kabisa. Na ukome kabisa kama ulivyokoma kunyonya ziwa langu mimi. Sina mkwe ambaye anashia naye bwana mimi. Mr. Philip, ile kitu ambayo ulisema kwamba iwe siri imenishinda. Nilianza kumwambia Witness na leo hii nasema kabisa mbele ya mtu ambaye anaamini kwamba mimba hii ni yake na kumbe sio yake. Tommy mwanangu, labda naomba nisamehe sana mimi mama yako kwa kusema ukweli huu ambao utakuumiza. Lakini ukweli ni kwamba hii mimba ni ya huyu hapa Mr. Philip baba yako. Aliweka kituo na kisha alimtazama Linda ambaye huyu alidondoka chini kama mzigo na kuwa anaangukia katika tumbo. Tommy alibaki tu amedua kusema ukweli.
Alimtazama Linda bila hata kumtoa pale chini. Mr. Philip alishindwa kabisa kujizuia. Alimkimbilia na kisha alimshika mkono Linda. Alikagua mapigo ya moyo wake, aliona kwamba ilikuwa inaenda kasi mno. Jamani, na wewe hospitali kwa hichi kichanga, alizungumza vile Mr. Philip. Kama nakwenda nenda, lakini Tommy usisumbuke kabisa. Muache mwenye mimba yake afanye anachokiweza. Wewe ile mimba sio yako, alizungumza vile Mrs. Philip, na huku alikuwa anamwangalia Tommy ambaye huyu mikono yake ilikuwa kiunoni na huku macho yake yalikuwa yanaanza kujaa maji maji, na kisha alijikusanya na kuanza kudondokea katika shati lake. Maumivu ambayo alikuwa anapitia kwa wakati ule Tommy hayakuwa na mfano kabisa. Alikuwa anajihisi alikuwa ni mtu mkosefu katika ulimwengu. Alimtazama babake ambaye huyu alikuwa amembeba Linda na kuondoka naye katika eneo hilo, na kisha akarudisha macho kwa mama yake ambaye huyu alimshika mkono wa Witness. Mama, nimekosa nini haswa? Mbona mnanifanyia hivi? Kwa nini haya yote yanatokea? Angalia sasa hivi sio tu nakosa mtoto, bali nina hadi ukimwi. Tommy alizungumza vile na huku machozi alikuwa anamtoka kama maji. Alishindwa kabisa kuvumilia machozi yale yasidondoke kwa wingi kutokana na maumivu ambayo alikuwa anapitia. Kati ambavyo alikuwa anajizuia ndivyo ambavyo moyo wake ulikuwa unazidi kumuuma. Taarifa hiyo ilikuwa nyingine kabisa katika masikio yake Mr. Philip pamoja na Witness ambao wote walishika vichwa vyao, hawakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakisikia kutokea kwa Tommy. Hata dada wa mapokezi naye sasa ilibidi aache kile ambacho alikuwa anafanya ili kusudi asikilize vizuri ubuyu ule wenye radha ya Zanzibar. Ndio jamani, kusema kweli nimeathirika. Nadhani mna furaha sasa hivi na vipimo ni hivi hapa. Mko na furaha kuona kwamba mlivunja penzi langu na Feti, na kisha huyo mwanamke ambaye hakuwa na mapenzi ya dhati alikuja kunipatia ukimwi. Na tena sio kunipatia, ni kutupatia, sababu amshua kama mimba sio ya kwangu ni ya baba, basi hata baba naye atakuwa ameathirika na ugonjwa wa ukimwi. Hakuna kumlaumu sasa hivi katika hili jambo, lakini tambua tu kwamba ukosaji ni nyinyi hapo wazazi wangu, alizungumza pale Tommy. Na kumbe nilikuwa nataka kuingia kwenye ukimwi. Hebu niondoke zangu mimi, alizungumza pale Witness, na huku alikuwa anaondoka zake mahali pale na kuacha wawili wale mahali pale wakiwa na bubujiko tu na machozi. Mrs. Philip hakujua kabisa anazungumza jambo gani mbele ya mtoto wake. Inaniuma sana mama, inaniuma kuona kwamba nilipoteza pendo kwa mtu ambaye nilikuwa radhi niwe kilema kwa ajili yake kama nilivyokuwa hivi sasa. Eti kisa huyu tu mwanamke ambaye hana adabu. Sio tu kwa ndoa yangu, lakini hata kwa ndoa yako. Hilo moja. Lakini pili, uko na virusi vya ukimwi mama. Haya, niambie maisha yangu yatakuwa katika hali gani sasa hivi zaidi ya kuiacha tu dunia? Niambie mama, niambie vipi nitaishi katika dunia hii? Hili ni doa la ndoa mama. Najuta kuliruhusu liingie katika ndoa yangu. Lakini sio mimi tu, hata wewe unajuta kuifanya hii mistake, alizungumza vile Tommy ambaye sasa hakutaka kukaa katika eneo hilo. Aliondoka na alikuwa anabubujikwa na machozi muda wote. Mzee Anthony alikuwa nyumbani kwake na alikuwa anamwangalia tu mke wake ambaye huyu alikuwa anapika mihogo kusudi wapate kula mchana. Haikuwa kawaida yake kabisa wala watu wa kusini kula mihogo kwa nyakati za mchana kama hivi, lakini umasikini aliokuwa nao Mr. Anthony pamoja na mke wake uliwafundisha namna dunia inavyokuwa. Kuna muda unakula usichokipenda kusudi kusukuma tu usiku. Mama Feti, nasikia Feti yuko njiani, nilipigiwa simu na yule rafiki yake wa kiume, alizungumza vile mzee Anthony. Jamani, na ikawe hari, maana miezi sijui minne hii sijamuona kabisa mwanangu, alizungumza vile mama Feti. Basi taarifa ni hiyo, na imani kabisa kwamba kama sio kesho basi kesho kutwa atakuwa hapa. Kama unavyojua maisha yenyewe ndio kama haya, sijui hata tutaishije. Kwani wenyewe sisi watu tunaishije? Si tunakula mihogo hivyo hivyo au kama hivi maisha yanakwenda mbele, kwani kuna shida gani? Kwa kweli wenyewe tumezoea tu, alizungumza pale mzee Anthony ambaye huyu alikuwa anasikia simu ilikuwa inaita chumbani. Simu anaita, nenda kachukue basi, alizungumza vile, na mama Feti aliamua kwenda kuchukua simu ile. Simu ilipigwa na Feti ambaye huyu aliwapatia taarifa njema kwamba alikuwa anakaribia kufika Mtwara. Taarifa ile ilimfurahisha kila mmoja pale nyumbani, na huku na sasa walikuwa wanatamani kumuona mtoto wao wa kwanza ambaye huyu walikuwa wanampenda kwa dhati yao ya moyo kabisa.
Basi sisi tupo, utakuja kutuona tu, lakini hakuna ambacho kimebadilika. Hata njaa iko pale pale pia, alizungumza vile babake na Feti. Aya, Mungu atasaidia, alizungumza vile Feti na kisha alikata simu. Fadhili alikuwa na amani mara baada ya Mnashange pamoja na Rauhia na huku alikuwa na mtoto wake pia Sandi kuwa nyumbani kwake kwa wakati ule wa mchana. Aliona tabasamu lilikuwa mbele yake kutoka kwenye kukosa amani kwa muda mrefu. Wakiwa katika meza ya chakula ambacho kiliandaliwa na Rauhia, walikuwa wanaendelea tu kuzungumzia taratibu na huku alikuwa anapanga mambo mbalimbali kama familia ambayo ipo kwa pamoja kwa muda ule. Nafurahi sana kuona kwamba umerudi Rauhia wangu, alizungumza vile Fadhili ambaye huyu alikuwa anamtazama Rauhia kwa jicho la mahaba hivi. Sio mimi tu ambaye nimerudi, bali nimerudisha tabasamu la nyumba yote. Sasa hivi unakaribia kuitwa baba, lakini kabla ya hapo pia unaitwa baba na Glory. Rauhia alizungumza pale na huku alikuwa anamshirikisha mtoto wa Mnashange ili kusudi Fadhili asiwe anamtenga na Mnashange ajihisi yupo katika sehemu ya amani kabisa muda wote. Ah, kweli kabisa nilisahau, lakini pia umenirudishia mwanamke ambaye nilimpenda sana katika maisha yangu. Fadhili alizungumza vile, lakini katika nafsi yake kwa ndani alikuwa anashtuka kwamba alikuwa amezungumza uongo. Moyo wa Fadhili haukuridhia kabisa kumwona Mnashange akiwa katika eneo hilo. Alikuwa anajihisi kama ni mtumwa wa mapenzi ambaye huyu amekubali kufanya ujinga kwa kukubali kurudiana na Mnashange. Ingawa aliweka tabasamu muda wote, lakini moyoni hakuwa na hamasa kabisa. Mnashange naye alikuwa anajua hali hiyo, ingawa alikuwa anajizuia tu ili kusudi kupisha siku ziende mbele. Walikula chakula mpaka walipomaliza na kisha Fadhili aliaga kuondoka kwamba kuna sehemu alikuwa anaelekea. Nyuma alimwacha Mnashange pamoja na Rauhia ambao hawa walikuwa katika meza ya chakula wakiendelea tu kula. Inaonekana kama hauna furaha kabisa kama ambavyo tulikuwa nyumbani. Vipi, hujazoea mazingira au? Aliuliza pale Rauhia na huku alikuwa anamtazama Mnashange ambaye huyu alishusha pumzi na kisha alizungumza. Ndiyo, kusema kweli sina amani kabisa dada. Hata hivyo nimeshaanza kuona kila dalili ya Fadhili kumchukia mtoto wangu. Kama unavyojua mtoto ndio kila kitu kwangu, na kingine pia bado hajanioa, niko hapa tu kama dada tu. Labda pale ambapo atakaponioa tena mambo yatakuwa sawa, lakini sijui lakini maneno yako tu. Lakini sawa, usiwe na wasiwasi, sawa. Leo usiku nitamwambia andike barua ya posa na wewe utaenda kupeleka, na kisha barua itafuata baada ya hapo atakuoa. Unajua nataka iwe rahisi kabisa kufanya hivi kusudi hata nitakapojifungua mimi basi tuwe wawili kwa pamoja, na imani atatupenda wote kwa pamoja kama mimi ninavyokupenda wewe, alizungumza vile Rauhia. Sawa, kama mtazungumza naye usiku basi mtanipatia pesa, mimi nitarudi nyumbani. Akija kunioa nitashukuru pia. Mnashange alizungumza vile na alikuwa anaweka tabasamu katika uso wake. Maneno ya Rauhia yalimrudisha katika mstari. Alikuwa anaamini kabisa kwamba ni kweli angeolewa na Fadhili kwa mara nyingine tena na maisha ya furaha yangerudi kama ambavyo ilikuwa zamani. Nje ya geti la Sheimani lilisimama gari ambalo hili lilikuwa linaendeshwa na Bahati. Ndani yake kulionekana Bahati akiwa na Asma pamoja na Feti. Ilikuwa ni jioni iliyochangamka vizuri kabisa, ingawa kulikuwa na mawingu, lakini hayakuweza kabisa kufanya mji wa Mtwara kuchangamka kwa namna yake. Dereva ambaye alikuwa na Bahati alipiga honi mara mbili na kisha muda mfupi mbele mama Asma alikuja kufungua mlango. Tabasamu lilikuwa mbele yake mara baada ya kuona sura ya mtoto wake kipenzi ambaye huyu alikuwa amepotezana naye kwa muda kidogo. Alishindwa kabisa afanye lipi, aanze kuwasaidia kuingiza mzigo ndani ama mkumbatie mtoto wake kwanza ambaye huyu alikuwa ameshuka katika gari. Mwanangu jamani, nilikumisi sana, alizungumza vile mama Asma, na huku alikuwa anamsogelea Asma na kumwangalia mwili mzima. Hadi siamini kama nakuona tena jamani. Na mama mwenyewe pia nilikumisi sana mamangu. Lakini ngoja tuingize gari ndani kwanza, maana tuna mengi ya kuzungumza. Na hivyo Bahati kanipokea tu hapo, alizungumza pale Asma, na alikuwa anafungua mlango mkubwa wa geti na Bahati aliingiza gari ndani. Alifikisha mpaka sehemu ambapo gari huwa linasimama. Asma alikwenda kutoa kiti cha kutembelea ambacho Feti ndio anatumia na kisha alikiweka sawa na kumwomba Bahati ambebe Feti, na alifanya vile. Bado uko mzito mzito vile vile, alizungumza pale Bahati kama kumtania Feti hivi. Ha jamani, nilikuwa nakula vitu vitamu vitamu, chezea da wewe. Feti naye sasa alijibu vile kwa matani pia. Kila mmoja aliweka tabasamu, hasa mama Asma ambaye huyu alimuona mtoto wake.
Waliingia ndani ambako baba Asma alikuwepo pia. TV ilikuwa inaendelea tu kuonyesha matukio mbalimbali na huku mwanga ulikuwa unatoa katika macho na sura ya baba Asma ambaye huyu alikuwa kwenye sofa akitazama tu TV ile. Mara baada ya kuhisi mlango ulikuwa unafunguliwa, aligeuka na kisha kutizama ni nani ambaye alikuwa anafungua. Hakuamini kabisa macho yake mzee huyu kwa kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake. Kulikuwa na Asma ambaye yeye alikuwa amebeba mabegi mawili, kulikuwa na mke wake pia ambaye yeye pia alikuwa amebeba mabegi pamoja na Bahati ambaye huyu alikuwa anamsukuma Feti. Hey, kumbe kweli walikuwa wamefika, alizungumza vile Sheimani na huku alikuwa anaweka tabasamu. Ndiyo, hata mimi mwenyewe sikuamini kabisa walivyokuwa wananiambia, alizungumza vile mama Asma ambaye huyu alipitiliza mpaka chumbani. Alikwenda kuweka mabegi na kisha karudi tena nje kutoa mizigo mingine katika gari. Sebuleni maongezi yalikuwa yanaendelea baina ya Asma, baba yake pamoja na mpenzi wake Bahati, na huku Feti pia alikuwa anahusika katika maongezi hayo. Mama yangu, kwanza pole sana, lakini pia hongera sana kwa uvumilivu, alizungumza vile Sheimani na huku alikuwa anamwangalia Feti. Baba bwana, hapana, lakini asante sana kwa kumfundisha mtoto wako maadili mema. Nashukuru sana, alinitunza kama mtu ambaye ananifahamu kabisa toka muda mrefu. Asma ni mtu mwema sana kwangu na namshukuru sana kusema kweli. Nimefurahi sana kuishi naye na tumeishi kwa pamoja, tena sio kuishi tu, bali kuishi kwa amani na upendo mkubwa, alizungumza vile Feti ambaye huyu aliweka tabasamu na huku alikuwa anamwangalia Asma na macho yake hayakuacha kabisa kudondosha matone ya machozi ya furaha. Feti, jamani, unanishukuru mara ngapi bwana? Baba, niambie mmeshindaje hapa nyumbani miezi yote ambayo mimi sikuwepo? Maana naona kuna kijana kijana tu hapo nje, alizungumza vile Asma na huku alikuwa anamtazama baba yake. Ni salama kabisa mwanangu, tumeshinda vizuri. Nilikuwa namsisitiza mkwe wangu hapa kwamba ukirudi tu basi akuoe. Sheimani alidondosha kijiti chake na kutaka ndoa kwa Bahati. Bahati alijua Sheimani alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Alimtazama vizuri Asma na kisha alimtazama Sheimani. Aliweka tabasamu katika uso wake kabla ya kurudisha macho yake kwa Feti ambaye huyu alikuwa amekaa tu katikati yao. Naam baba, nimesikia kilio chenu, lakini sitakuwa kama mbunge kwamba niwaahidi halafu nisitekeleze. Hebu ngoja kwanza, alizungumza vile Bahati na kisha aliondoka na kuelekea nje ambako alimkuta mama Asma alikuwa anamalizia kutoa baadhi ya vitu. Mama, hivi niachie mimi, nitavitoa tu mamangu, alizungumza vile Bahati. Ah baba bwana, haya sawa mkwe wangu. Naona una furaha mwenyewe, mwenzako amerudi sasa. Sana mama, nadhani furaha hii sio mimi tu, hata wewe una furaha kama hii pia, alizungumza vile Bahati na huku alikuwa anafungua mlango wa gari. Mama Asma aliondoka na kisha kuelekea ndani. Bahati alionekana akiwa anatafuta tafuta kitu hivi. Alitafuta kwa zaidi ya dakika 2 na kisha alitoa boksi dogo ambalo hili lilikuwa limechorwa pete kwa juu. Hii ndio surprise sasa, alizungumza pale Bahati na huku alikuwa anaweka tabasamu. Aliangalia mizigo ambayo hii ilikuwa imeachwa na mama Asma na kisha alibeba na kuingia nayo ndani. Je, ni kitu gani kiliendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Doa la Ndoa, ukiwa ni msimu wa pili, na mimi naitwa Felix Mwenda.